Kabisa niwapongeze wote ambao mmeweza kushiriki semina hii. Ni ya muhimu sana. Elimu haina mwisho, si ndio? Tunajifunza kila siku. Lakini lengo hasa la mafunzo haya ni tunapofika kwenye maonesho tushiriki maonesho kwa mafanikio. Mwambie jirani yako tukashiriki maonesho kwa mafanikio. Tusiende kushiriki maonesho siku 16 ni nyingi, si ndio? Tunaacha kazi zetu zote, tunaacha shughuli zingine, tunaenda kwenye exhibition, alafu tunarudi hatujapata oda, hatujapata wateja wapya, hatuja network, hatujapata fursa, haipendezi. Kwa hiyo sisi kila TWCC kila mwaka tunaandaa haya mafunzo kwa makusudi kabisa. Ni prefair training kuhakikisha kwamba mnapata elimu ya vitu gani vinatakiwa ujipange navyo unapokwenda kushiriki maonesho makubwa kama Sabasaba na maonesho mengine yoyote, kwa sababu maonesho yote yana procedures zinafanana. Lakini vitu gani usifanye, makosa yapi usifanye yakakufanya wewe ukawa unashiriki tu maonesho alafu hukui. Kwa hiyo usijivune kushiriki maonesho mengi kwa mwaka alafu hayana matokeo, au kushiriki maonesho kila mwaka alafu hauna matokeo. Tunatamani sana ukishiriki maonesho kama mwaka huu ni mara yako ya kwanza, mwakani tunategemea tukuone umechukua banda mwenyewe kule TanTrade. Kwa maana umefanyaje? Umekuwa, si ndio? Au tukuone eneo lingine. Yaani hatutamani tukuone wewe kila siku unataka kushiriki banda la TWCC. TWCC ni daraja. Ni nini? Daraja. Wajasiriamali wadogo kutoka mikoani, kutoka maeneo mbalimbali, tunashiriki wote kwa pamoja, lakini daraja la wewe kukua. Na uzuri banda letu liko located sehemu ambayo ni nzuri, ambao kuna watembeleaji wengi, kuna wageni wengi sana. Kwa hiyo ukiitumia ile fursa vizuri, kutoka pale na zile oda mnazozipata ukizitumia vizuri, naamini unaweza kukuza biashara yako. Kwa hiyo ni kikubwa ninachotaka kuwaasa ni wale ambao mnashiriki maonesho kuanzia kesho. Karibuni kwenye banda la TWCC, karibuni Sabasaba. Tunategemea mkawe waoneshaji wazuri, ni mengi mlikuwa mnazungumzia, mbadilishane uzoefu, lakini mkashiriki kikamilifu. Tunashindanishaga pia washiriki bora ndani ya banda. Sisi kama taasisi tunashindania banda bora kwa ujumla kwenye maonesho, lakini ndani ya banda tunashindanisha wajasiriamali, waoneshaji bora. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi mmeambiwa msije mkavifanya wakati wa maonesho. Mwingine anaacha meza yake kusimama huku, anaenda kusimama kule, anasimama barabarani anaita wateja. Ile sio ustaarabu wa maonesho. Kwa hiyo naamini vitu vingi mmefanya, nimeona mkifanya practical pia hapa, namna ya kudili na wateja. Alafu hujui mteja ni nani. Kwa hiyo mjibu mteja vizuri, hakikisha kuna mambo ya msingi ya kuzingatia mmeambiwa kwenye sehemu ya customer service. Yule mteja ambaye unamuona unamdharau, huyo ndo mteja mwenye pesa. Huyo ndo mteja ambaye pengine anataka kufunga dili na wewe. Kwa hiyo anapokuja anataka kufanya na wewe biashara ya muda mrefu, anafanya vikorokoro vingi au vitimu vingi kama akujue, yani akujue wewe nafsi yako, akujue wewe vizuri. Kwa wakati mwingine unaweza ukafikiri ni mteja ambaye hana maana sana, lakini kumbe yeye anataka kufahamu. Kwa hiyo mpokee kila mtu kadri ambavyo unaweza bila kujali huyu ni nani na amekujaje.
Kwa majina naitwa Afsa Msonga, ninatokea CRDB Bank Foundation. Nipo kama mfuatiliaji na mtathmini wa program za CRDB Foundation. Leo siku hii ya leo sisi kama wadhamini wakuu wa TWCC kwenye event yao ya kuandaa wajasiriamali wadogo na wakati kwa ajili ya kufanya maonyesho ya 49 ya Sabasaba kwa kuwapatia mafunzo jinsi gani ya kufanya maonyesho yao na kutangaza biashara zao. Tunafurahi sana leo hii tumekutana na wajasiriamali hawa, wamepewa mafunzo mbalimbali ili waweze kuwa tayari na waweze kuuza biashara zao kwa wingi zaidi. Sisi kama CRDB Bank Foundation ni wadau wakubwa sana kwenye sekta ya uchumi, pia kwenye sekta ya biashara. Tumekuwa tukiwasupport wafanyabiashara wadogo na wakati kwa kuwapatia mafunzo ya elimu ya fedha, uchumi jumuishi, pamoja na mafunzo ya ujasiriamali na pia kuwakutanisha na fursa za masoko kama hivi leo walivyopata fursa hii. Tumewaandaa wafanyabiashara hao ambao wanaenda kushiriki masoko kwa kuuza biashara zao kwenye siku ya Sabasaba kuanzia leo na mpaka siku ya kilele tarehe 7 mwezi wa 7. Niwashukuru sana TWCC kwa kutupa fursa hii na kwa kutuamini, kwa kutufanya sisi kuwa wadhamini wakuu wa hili jambo, na ninapenda kuwaasa wajasiriamali hawa Wanapoenda siku ya Sabasaba kuanzia leo hii, wanapopokea mafunzo haya ambao ndio kilele cha mwisho cha mafunzo haya, basi watekeleze yale maono na mafunzo ambayo wamepokea kutoka kwa wakufunzi mbalimbali. Sina mengi zaidi ya kuwatakia biashara njema, na nategemea kupitia mafunzo haya wataweza kutanua wigo wa biashara zao na watatanua wigo wa kuongeza wateja ambao watakuwa wanahitaji bidhaa zao.
Kwa majina yangu naitwa Shukrani Alipipi Mwasumbi, ni mwalikwa kutoka shirika la Camfed, nimetoka mkoa wa Singida, wilaya Manyoni. Nimehudhuria mafunzo haya ya TWCC, nimejifunza vitu vingi, kwanza namna ya kutafuta wateja, lakini pia nimejifunza changamoto ambazo zinatokana na wateja. Naahidi nitaenda kuyafanyia kazi mafunzo niliyoyapata hapa, nitaenda kutafuta jinsi ya kutafuta wateja na kuongea vizuri na wateja.
Kwa majina naitwa Winifrida Kiali, natoka wilaya Ulanga, mkoa wa Morogoro. Kwenye mafunzo leo nimejifunza kutafuta wateja, namna ya kuweka package ya bidhaa yangu, na nimejuana na watu pia, nimeona bidhaa za wenzangu the way zilivyo. Kwa hiyo nimechukua kama opportunity kwangu kurekebisha biashara yangu iwe bora zaidi. Pia jinsi ya kuongea na wateja tumefundishwa tuwe na ujasiri, tusiwakaripie, tuwe tuna convince, namna kama hivyo. Kwa kweli tumejipanga vizuri. Cha kwanza ubora wa bidhaa, tumejipanga, tumeziandaa bidhaa kwa ubora zaidi na package nzuri, nebo na kadhalika. Pia tumejiandaa kuwapokea wateja wa aina yote, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, jinsi ya kumconvince achukue ile bidhaa na kadhalika.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.